Ubatizo tutaendelea kujifunza, tutaendelea kujifunza, tutaendelea kujifunza na kuyaelewa yaliyo mengi yenu na wengine. Cha kwanza, je, umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako binafsi? Na je, unataka kuishi ukiwa na uhusiano naye unaookoa? Haya. Sasa mbili. Je, unakubali mafundisho ya Biblia kama yanavyofundishwa katika kanisa la imani za msingi na kanisa la Waadventista wa Sabato, na unaahidi kuishi kulingana na mafundisho hayo kwa neema ya Mungu? Tatu. Je, unataka kubatizwa kama udhihirisho wa hadharani wa imani yako kwa Yesu Kristo, kupokelewa katika ushirika wa kanisa la Waadventista wa Sabato na kulisaidia kanisa na kazi yake kama wakili mwaminifu kwa ushawishi wako, zaka na sadaka na maisha ya utumishi?
Cheki kitu kinachomwaga hapo.
Raha.
Tutaimba wimbo wa
Mashemasi wa kiume hawapi? Blanketi nyie, gaweni blanketi mnaweka humo.
Blanketi ziko mbili, nyingine iko hapa.
Watu wanatoka humo.
Hiyo hiyo tumia hiyo hiyo, maana zipo
Katika Yorodani tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele.
Jamaa amegoma.
Ona
Amina.
mashemasi wa kiume jamani, muwai hayo mablanketi, sio mnaenda mpaka wapi? Nweri wakioga
Wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli.
Ona hayo mablanketi yanafanya kazi.
Haya.
Safi ndani,
Piga picha mwe mnasogea pembeni kidogo, maana mnasogea.
Oga.
Sila la kike
Uso.
mpeleke.
Mwanangu kiroho Gertrude, Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Daima milele.
Amen.
Imba sifa zako daima milele.
Mwanangu Kiroho Farida, kwa kumkiri Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako na kubatiza leo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Atakuja sehemu ya
Upige soda utulie.
kweli, ya
Mwanangu Kiroho,
kweli,
kwa kumkiri Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, leo nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana.
Haiwezi kufanya lolote tena. Note, cannot use power, low battery, charge device and try again.
Chajiwa
Charge kwanza afu ndo jaribu tena.
Kapige hapo kadogo.
Ako.
Mwanangu Kiroho Aleti, kwa kumkiri Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Jina lako kweke, jina lako kweke, jina lako kweke,
Mwanangu Messi, kwa kumkiri Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
nitakusifia jina lako
Tuambie nikutumie nafasi
188.
au ataidownload YouTube.
Mwanangu Joani, kwa kumkiri Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, leo nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mkononi kuna nini hapo?
Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha.
Mwanangu
Tutaimba wimbo wa Mwana-Kondoo milele hata milele.
Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, leo nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa kumkiri Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, leo nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Katika Yordani tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha.
Amina.
Tutaimba wimbo wa Mwana-Kondoo milele hata milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunamshukuru Mungu wa mbinguni.
Amina.
Amina.
Kanisa la Mungu limeitikia agizo la Yesu
Amina.
Amina.
kwamba mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana wote wanaoamini
Amina.
Amina.
na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tuwezesha kutimiza agizo hili kwa siku ya leo. Tuendelee kuwatafuta wengine.
Amina.
Na huu ndio ubatizo ambao Yesu aliagiza wote waenda mbinguni wapitie katika ubatizo huu.
Amina.
Hivyo Mungu wetu azidi kuwa msaada katika maisha yetu. Tuombe. Baba wa milele unaishi mahali pa juu mbinguni, asante Baba kwa kuwepo wako katika maisha yetu. Tukio ambalo umeliachia kanisa lako leo limefanyika kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Wote waliobatizwa, nenda kaishi nao, mkono wako kawashikilie, wakatembea katika upya wako. Hata sote tuliobatizwa zamani kwa kushuhudia tukio hili, endelea kutubatiza kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Mapenzi yako yatimizwe, ni katika jina kuu la Bwana Mwokozi wetu Yesu, amen. Kaimu, toa matangazo, tunaenda wapi?
Baada ya hapa tutarudi pale katika eneo letu la mkutano. Wale wote waliobatizwa tutarudi pale, watapata chakula pale na ratiba nyingine
Twende twende.
Washiriki wa Mtakuja, tunarudi eneo la mkutano.
wanaweza pia
Kila mmoja kwenye eneo la mkutano.
Meli umenichukulia ndala zangu hapa.
Haya.
waka.